Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, basi hapa ndo mara pekee pawe kupata burudani, stori zote ambazo zina trendi na kumake headline kwenye digital platform zote. Nazungumzia digital platform, nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram. Basi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusanyia zile update zote kali yani zetu tunakusogezea karibu na smartphone yako. Mimi naitwa presenter Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz ili ujihakikishie kupata taarifa tu pale pindi zinapotoka. Pia nakukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pale taarifa zetu zinapotoka basi ujihakikishie kupata on time. Yes, bango ni kubwa, stories zipo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini story kubwa ambayo imemake headline ni story fulani vya Paula Rayvanny pamoja na Fahyma au Fayvanny. Hii ni moja ya story ambayo tunafahamu RayVanny alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye amezaa naye, pia namzungumzia mwanadada Fayvanny. Lakini by the way, baada ya jini mkatakamba kuja namzungumzia Paula, basi hilo penzi kama design fulani liliumba na Paula akatiki place ya bibie Fayvanny. Lakini by the way, soon hivi sasa zimeweza kutrend picha kwenye digital platform kwamba akiwa Rayvanny pamoja na mwanadada Fayvanny. Hii ni baada ya mtoto wao, tunafahamu wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan, amefikisha umri wa miaka kadhaa, basi wakawa na wishi siku yake ya kudhaliwa, lakini basi ndio hivyo wenyewe wakawa kama wamekutana. Tunajua kabisa kwamba ma ex mara nyingi huwa hawaachani. Yes, by the way, kwa penzi kati ya mwanadada Fayvanny pamoja na Rayvanny kama design fulani limerudi kwa kasi ya 4G, yani kasi kubwa, yes, ili waweze kuendeleza na maisha mengine. Lakini tunaona kwa upande mwingine mwanadada huku Paula yeye basi kama ameachwa njia panda hivi, ila yote kutokana na mapenzi ya kweli yaliyokuwa kati ya Rayvanny pamoja na Fayvanny. Hata hivyo tunafahamu pia wamezaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan. Yes, nini maoni yako na mshauri nini Paula afanye nini? Aliyakuwa tunajua ni mwanafunzi lakini bado akajihusisha na mapenzi. Yes, ukurasa wako hapo sehemu yako, dondosha comment kwenye upande wa comment section, sisi tutausoma. Pia nakukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa sambamba kila siku pindi pale taarifa zetu zinapotoka. Mimi presenter Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz.